Jinsi wapenzi watazamaji wa TBC Taifa walivyokuwa wakisikiliza, pambano lilikuwa ni zuri la kasi mwanzo mwisho, timu zote mbili zikijaribu kusukuma mashambulizi kwa kiwango walivyoweza, alimradi tu watumie dakika 45 za awali kupata mabao. Timu hazijashambuliana kwa zamu, kwa sababu naweza kusema mashambulizi ni ya upande mmoja. Namungo amekwenda mara 14 kwenye eneo lao la mwisho kutafuta mabao, ambapo amepata mabao mawili. Mara 14 ni sawa na kila baada ya dakika 3.21 wanaripoti kwenye penalty box kwenye eneo la ulinzi la Rabita, na hawa Rabita wamekwenda mara mbili. Kwa hiyo ni sawa, hesabu nyepesi sana sana, na baada ya dakika 22 na dakika 5 ndo wamekwenda. Naposema mara mbili, mashambulizi ya kutengeneza mipira mingi aliyokuwa anataka Naiman goalkeeper Namungo ni back play ama back pass. Namungo katika kuhakikisha kwamba mashambulizi yanakuja kwa nguvu, ama Waswahili wanasema wangu wangu, wanaamua ku slow down, wanaanza na goalkeeper wao. Mipira iliyopigwa golini, on target mipira minne Azam na off target mipira sita. Rabita wageni wetu hawa on target mpira mmoja na off target mpira mmoja. Unaweza kuona tofauti ni kubwa. Kwa hiyo kama ni hesabu za yamkini, probability mathematics, hapa Rabita anatudai mabao manne, yaani hilo ni deni tunalo, tunadaiwa. Kwa hiyo Namungo wanahitaji kulipa deni hilo. Ukiweka mawili sita, tuna deserve ama tunastahili. Near misses kwa maana ya kukosa kosa magoli ndani ya penalty box Namungo mabao mawili, nje ya penalty box hakuna. Wageni wetu nje wala ndani hakuna. Mashambulizi kupita pembeni tunaita side movement ama side play. Namungo kulia tatu, kushoto tatu. Well done. Hapa lazima niwape big up. Kwa mpira wa kisasa lazima kwa namna hii beki ifunguke, lakini unakuwa na economic football, yani matumizi ya stamina yanakuwa ni asilimia 50 kwa 50, sio kupita upande mmoja mwishowe wawazoea. Kwa hiyo kimbinu mnakuwa mmewawini kwa sababu hawajui mnaingilia upande upi. Kwa hiyo wanapofikiria mnakuja kushoto, mnakuja kulia, wanapofikiria mnakuja kulia, mnakuja kushoto. Hiyo ni safi sana kwa mwalimu wa Namungo na kikosi chake. Kwa upande wa wageni, kushoto mara mbili, kulia mara moja. Cross hizo ndio maana yake. Tatu Namungo kulia, tatu Namungo kushoto, mbili mbili mbili, I'm sorry, mbili kushoto wageni, moja kulia. Fouls ndani ya penalty box zote mbili hakuna, nje ya penalty box Namungo fouls sita na wageni wetu hawa fouls nane. Kadi hakuna mpaka sasa, na offside kila timu imecheza offside mbili, wameingia kwenye mtego wa kuotea. Goli dakika 19. Kona mpaka sasa hivi ni mchezo wa ajabu sana huu. Licha mashambulizi kuwa mengi, lakini walinzi wa Rabita wana uvumilivu, hawajatoa kona. Kwa hiyo bado wanaonekana kugangamara na kuhimili pressure za Namungo na kukoa mipira intelligently kwa kutumia akili na kwa kutumia mbinu ili wasipigiwe kona. Nianze na wageni, makosa yao na mazuri yao. Uwezo wao wa kujilinda nyuma si mzuri kivile, na ndio maana safari zimekuwa nyingi, lakini ni wanyumbufu, wana kasi, wana agility tunaita, na wanacheza mpira kushambulia kwa kushitukiza, direct fluid combination play ama high fluid tunaita. Midfield yao iko organized, lakini wanaangushwa na washambuliaji wa mbele ambao wanacheza flat, mstari ulionyoka. Kwa hiyo wakipiga penetration pass, backline ya Namungo wanakoa, wako vizuri. Wanacheza vizuri, mara wanapopokonywa mpira wanakuwa ni wepesi sana kutafuta. Kwa hiyo at least hilo tunawasifu, sio wabaya kwa kiwango kile, lakini forward line yao bado ni butu, lakini nafikiri wanacheza kujilinda zaidi kwa kuogopa zama. Kwa upande wa Namungo kuna kitu tunaita sura kwenye mpira ama shape, umbo la timu linaonekana mwanzo mwisho, kwa maana wanakaa kwenye mpango kazi wao kwa mujibu wa formation wanayokuja nayo. Wanacheza kwa kubadilika. Kuna wakati wanacheza 4-4-2 diamond na kuna wakati wanapiga 4-3-3 classic, lakini mipira inacheza vizuri sana mstari wa nyuma, supply line. Wanaanza kugawa mipira kutoka mstari wa ugavi wa nyuma. Ugavi sio TANESCO peke yake, na kwenye mpira tuna mstari wa ugavi.
Wanaanzisha mashambulizi vizuri, 4 na 5 pamoja na 2 na 3. Wana set up mashambulizi ama wanaandaa mashambulizi toka eneo la katikati mbele ya mstari wa katikati, tunaita option line. Kwa build up yao iko nzuri. Composure yao, utulivu ndani ya penalty box si nzuri, asilimia 80 iko chini pale, ndio maana wamekosa mabao. Wangekuwa na utulivu wa kutosha, nafasi kutengenezwa kutoka eneo la katikati, wangeshanufaika ama Watanzania tungenufaika na mabao ya kutosha kwa muda huu dakika 45. Ni wazuri Namungo wakipokonywa mpira, wanapoona mambo ni magumu, wanarudisha nyuma kidogo, wana reset ama to restart, wana freeze mpira, wanaanza upya. Safi kabisa. Midfield imekamatika vizuri Namungo. Kikoti mkongwe huyu anaongoza eneo hilo. Kumekuwa na mazingira ya pasi kutokuwa za kufika sana, passing discipline ama tunaita passing accuracy, usahihi wa pasi si mkubwa kivile. Kwa hiyo imekuwa ni faida kwa wageni wetu Rabita na hasara kwa Namungo. Footwork transmission Namungo safi, fullbacks zote mbili kulia na kushoto safi. Kwa hiyo kuna uwezekano mzuri ama uwiano mzuri wa matumizi ya mbavu kulia na kushoto. Kasi nzuri, tusubiri kipindi cha pili. Kwako Jesse John.
Asante sana Mwalimu Kashasha Hindu Ayubu Hindu wa Magomeni Sokoni Dar es Salaam, Namungo tupe raha. Ashiri John Mwaka wa Hazina Dodoma, Namungo ushindi. Wajadi fundi wajadi binadamu mashaka na Bi Mariamu wajadi mke wa mtu wa Mauta Shimoni Tandahimba, ushindi kwa Namungo 3-0. Majaliwa Mbasa Majaliwa diwani wa kule Sumve tekea ushindi Namungo katika mchezo wa leo. Kapteni Gorota watua moyo tekea ushindi timu hii ya Namungo leo. Hassan Naivinga na Mafatima Naivinga watu wa ngoma, ushindi kwa Namungo. Somo wa Simba Rashid Njawala Mohamed Katesa wakitakia ushindi timu ya Namungo akiwa kule Maheha Mtwara. Tito Shabani Tito akitakia ushindi timu hii ya Namungo katika mchezo wa leo. Makia Sijani wa Mtunduruni Singida akitakia ushindi timu hii ya Namungo katika mchezo wa leo. Twende studio kwa ajili ya maneno ya wadhamini wetu studio. Wazina Dodoma, Namungo ushindi. Wajadi fundi wajadi binadamu mashaka na Bi Mariamu wajadi mke wa mtu wa Mauta Shimoni Tandahimba, ushindi kwa Namungo 3-0. Majaliwa Mbasa Majaliwa diwani wa kule Sumve tekea ushindi Namungo katika mchezo wa leo. Kapteni Gorota watua moyo tekea ushindi timu hii ya Namungo leo. Hassan Naivinga na Mafatima Naivinga watu wa ngoma, ushindi kwa Namungo. Somo wa Simba Rashid Njawala Mohamed Katesa wakitakia ushindi timu ya Namungo akiwa kule Maheha Mtwara. Tito Shabani Tito akitakia ushindi timu hii ya Namungo katika mchezo wa leo. Makia Sijani wa Mtunduruni Singida akitakia ushindi timu hii ya Namungo katika mchezo wa leo. Twende studio kwa ajili ya maneno ya wadhamini wetu studio.